Inasema ya kwamba mstari wa 4, na katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliyozaliwa kitovu chako hakikukatwa. Niliwaeleza habari ya kitovu. Na inasema ya kwamba wala haukuoshwa kwa maji usafishwe. Wewe ulikuwa tu bora kesho ifike. Hukutiwa chumvi katika, wala haikutiwa chumvi hata kidogo. Niliwaeleza maana ya chumvi. Chumvi ni taste. Nikakueleza ukapika hata nyama ama kuku, ukakosa kuweka chumvi haitakuwa na ladha. Kuna baadhi ya watu maisha yao haina ladha. Kuna baadhi ya watu maisha yao ladha ilifanya nini? It was withdrawn. Ilitolewa. Alafu wewe kwa sababu umejaribu sana na nguvu zako ukashindwa, ukazoea, ukasema ni life. Lakini nataka nilee watu ambao hawatakuwa wanasema ni life, watatafuta origin ya maisha yao iko wapi. Wakishaitafuta wakaweze kuilocate, hata kama ni kuitolea dhabihu, hata kama ni kuitolea sadaka, hata kama ni kuenda mafungo ya maombi, ni lazima ukapokee na ikaweza kurejeshwa katika jina la Yesu. Sasa haikutiwa chumvi, hiyo inamaanisha haikuwa na ladha. Ndio maana unaonanga watu wakisema, mimi pastor sioni haja ya kuishi. Sasa mtu anakuja na kueleza, papa, mimi sioni haja ya kuishi. Maisha imenipa kisogo. Chochote ninachofikiria kufanya kinanizalia ubaya. Hakuna vile naweza nikasimama nikasema ya kwamba kitu hiki ndio nimekifanya katika mwaka huu. Acha mwaka, kwa miaka zote nimeishi katika dunia, there is nothing I can count on and say that this is what I have achieved. This is what you call the spirit of non-achievement. Roho ya kutofanya nini? Ya kutofanikiwa. Chochote ambacho unaguza kinaharibika, unakuwa na mkosi. Ndio hiyo Biblia inasema hakuna yeyote alikuonea huruma, hakuna yeyote alikuangalia akataka kukuona tena, hakuna yeyote alitaka kukuhusisha na mambo yake. Kwa nini? Haukutiwa chumvi, na hawezi kujitia chumvi.